Shalom shalom, watumishi wa Mungu. Kwa jina naitwa Anselm William. Nataka tujifunze somo kwa ufupi linaloitwa maombi ya watakatifu. Awali ya yote, naomba tufungue kitabu kile cha Yohana sura ile ya 11 mstari wa 25, 26 na vile vile kitabu kile cha Yohana 14 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema Yohana 11:25, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa anaishi. 26, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? 14:19, bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Neno linasema kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Tena linasema mtu ajaponiamini mimi, watu wengine watamuona kwamba amekufa, lakini huyo yuko hai, anaishi. Ndio maana somo linaitwa maombi ya watakatifu. Mtu aliye ndani ya Kristo, mtu aliyemwamini Yesu, mtu ambaye ametubu dhambi zake na kusamehewa, huyo yuko hai. Huyo yuko hai. Huyo yuko hai. Biblia inasema ajapokufa ataishi. Ajapokufa anaishi. Mtu atakayeniamini mimi, anasema mstari wa 26, kila aishie na kuniamini mimi hata kufa hata milele. Kila aishie na kuniamini mimi hata kufa hata milele. Kwa hiyo somo letu linaitwa maombi ya watakatifu. Kumbe ndani ya Yesu, maadamu umeingia ndani ya Yesu, umeshalishindiwa mauti, umeshashindiwa kifo. Wewe uko hai, wewe ni shahidi. Wewe ni shahidi. Maadamu umetubu, umesamehewa, wewe ni shahidi. Wewe hata ukifa utakuwa uko hai. Wewe tofauti hautakuwa sawasawa na mizimu ya babu na mabibi ambao wao walikufa, ambao hawakuamini, wale ndio wafu. Na Biblia inavyosema usiwaombe wafu, wale ndio wafu. Lakini wewe uliye ndani ya Yesu ujapokufa utaishi. Ndio maana anasema kwenye Waebrania sura ya 12 mstari ule wa kwanza. Nitasoma Waebrania 12 mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, nasi basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yale yaliyowekwa mbele yetu. Nasi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Mashahidi ni kina nani? Mashahidi waliotuzunguka ni kina nani? Ni wale watu wa imani walioondoka duniani. Wale watu wa imani walioondoka duniani ndio wingu la mashahidi linalotuzunguka. Biblia inasema ya kwamba wengine walikatwa vichwa vyao, wengine waliokoka na makali ya upanga, wengine waliokoka na moto, wengine walifunga makano ya simba. Kina Ibrahimu wao walitoka wasijue wanaenda wapi. Kila mtu alipitia aliyopitia, wengine waliingizwa kwenye mapipa ya mafuta. Wale ndio mashahidi wa imani. Sasa wale wako hai kama sisi ambavyo tuko hai. Hatupo nao kimwili, lakini wapo. Mtu akiwa ndani yangu, ajapo niamini mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Kwa Kristo hatufi. Yesu alishakufa kwa ajili yetu akatushindia mauti. Mauti itatuwezea wapi? Mauti ni kiumbe tu, kitatuwezea wapi? Yesu alishafufuka. Wewe ukiwa ndani ya Yesu umefufuka. Kwa hiyo tafsiri ya mtu aliye hai ni yule aliyefufuka. Baada ya Adamu kufa wote tulilala. Unazaliwa ukiwa umekufa. Baada ya Adamu kutenda dhambi, unazaliwa ukiwa umekufa. Unapochukua hatua ya kumwamini Yesu, wewe unakuwa hai. Yesu anakuamsha. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Unasikia mtu amefufuliwa, ndio hapo amefufuka, yuko hai. Kwa hiyo utakuta duniani tunatembea watu wengine, wapo walio hai na wapo waliokufa. Kuondoka katika mwili kunathibitisha tu kwamba wewe ulikuwa umekufa au wewe uko hai. Ukiondoka katika mwili kama uko ndani ya Yesu, wewe ni shahidi. Utakuwa shahidi kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Ndio maana unakuta tunazungukwa na wingu kubwa. Kipindi cha Biblia inaandikwa, Paulo na wenzake walioandika hivi vitabu walikuwa wanazungukwa na wingu la mashahidi ambao ni manabii waliokufa katika Kristo Yesu. Ndio maana akatolea ule mfano wa waliokaa walifunga vinywa vya simba, wale kina Daudi, wale kina Danieli na kina Yeftha na kina Baraka na kina Samsoni, wengi waliotolea wale ni mashahidi katika kipindi kile, kwa sababu ni walikuwa wafu, watu walio wa imani waliokufa nyuma yao kidogo. Lakini Hata sisi tunaoishi katika kizazi cha leo, lipo wingu la mashahidi limetuzunguka. Wale ndio wanatushuhudia sisi ya kwamba kweli tumeokoka. Wale kwa kuwa walishaushinda mwili, walishaondoka katika mwili, hali wameshinda. Kwa hiyo katika hali yao ya kuwa hai, wanatushuhudia kwamba sisi ni watumishi wa Mungu. Wanatushuhudia kwamba sisi tu watu wa Mungu. Nikutolee mfano. Wakati Yesu katika kipindi cha kuishi kwake Bwana Yesu alienda pale mlimani. Alimchukua Petro, alimchukua Yohana na Yakobo, akaenda nao mlimani. Alipokuwa mlimani katika kuomba sana, wakamtokea watu waliokufa zamani, watu walioishi zamani. Je, mizimu ilimtokea Yesu? Wafu walimtokea Yesu? Yesu atatokewa na wafu? Yesu atatokewa na mizimu? Ndio uhakika wa hili neno la kwamba mtu aniaminie mimi ajapokufa ataishi. Yesu yuko hai, na ukifa ndani ya Yesu wewe uko hai. Wewe utakuwa shahidi kwa vizazi vinavyokuja. Unaweza kuwatokea watu wa Mungu wanaoishi katika kizazi cha mbele, kama Mungu anaweza akakutumia wewe kuwafundisha au kusema na watu katika kizazi kinachokuja. Ndivyo Petro alimuona Eliya, akamuona na Musa, akaona na ule utukufu waliokuja nao na jinsi mahali pale palivyobadilika. Walimtokea Yesu, walikuja sasa mtu alishakufa, lakini anakuja bado kuifanya kazi ya Mungu. Anakuja kumtia moyo Yesu kwa habari ya msalaba anaouendea Yerusalemu, kwa habari ya mateso anayoendea Yerusalemu. Walikuja kumtia moyo. Je, si kazi ya Mungu hiyo? Ndio maana ujapokufa utaishi. Wanaofanya kazi ya Mungu ni walio hai, ndio wanaofanya kazi ya Mungu. Eliya yuko hai, ndio maana alitumwa kuifanya kazi ya Mungu. Musa yuko hai, ndio maana alitumwa kuifanya kazi ya Mungu. Lakini Biblia inatuambia Mungu alimwambia Musa, uende upande katika kilele cha Pisga ukafe huko. Na kaburi la Musa hadi leo halijulikani lilipo, kwa sababu huo ni uthibitisho kwamba Musa kweli alikufa. Lakini alikufa bado yuko hai, anamtokea Yesu. Tunamuona pale anamtokea Yesu. Hata Yesu alipokufa, ile siku anakufa, tetemeko la nchi likatokea na miili mingi ya watu waliokuwa watakatifu ikaonekana wako hai. Watu watakatifu walionekana wako hai. Wale watakatifu waliokufa katika Kristo Yesu, mashahidi wako hai. Kwa sasa hawa mashahidi kama ambavyo walimtokea Yesu, hata sisi leo tunaweza kumtokea Yesu. Mtumishi wa Mungu mmoja nilikuwa nimesikia mfano wake, anaitwa Daniel Kulola. Alikuwa Marekani katika kuhubiri. Akaahidiwa atapewa kanisa kubwa sana kule, na akawa amepanga kweli awe mchungaji wa lile kanisa. Akalala usingizi, usiku wake baba yake mzee Kulola, Askofu Kulola, akamtokea katika ndoto. Akamwambia usikubali. Akamwambia usikubali. Je, hapo tunazungumzia habari za Askofu Kulola au Mungu alimtumia mtu aliye hai kuleta ujumbe duniani? Kwa hiyo inathibitisha kwamba yule ni shahidi. Wale ni mashahidi. Mtu mwingine alishawahi kuota tena katika ndoto ya kwamba Askofu Kulola amemtokea, na yule mtu akampa sadaka Askofu Kulola, na katika sadaka ile aliyompa yule askofu akapendezwa na lile jambo akalifurahia. Hii ni uthibitisho ya kwamba wale watu ni watu wa Mungu. Musa alikuja kumthibitisha, Musa na Elia walikuja kumthibitisha Kristo kwamba Kristo ametumwa na Mungu, Kristo ni mwana wa Mungu, Kristo ametoka kwa Mungu. Walikuja kumthibitisha kwamba Yesu ndiye Kristo. Na watu hao wanaotokewa na watakatifu waliokufa nyuma kidogo baada ya kizazi chao, watakatifu hao Mungu anawatumia kuja kuwathibitisha, kuwashuhudia wingu la mashahidi, kukushuhudia kwamba wewe kweli ni wa Mungu. Wewe kama unamuota babu yako aliyekufa, unatakiwa uongoze swala la toba uokoke, kwa sababu babu yako aliyekufa katika dhambi, ambaye hakuwa ameokoka, yule amekufa. Hiyo ni ibada ya wafu. Lakini kama unashuhudiwa, wingu lako la mashahidi wanaokushuhudiwa ni wale watu wa imani waliokufa katika imani, ni uthibitisho kwamba wewe uko hai. Hata ukiondoka unakuwa uko hai. Kwa hiyo Mungu anawatumia walio hai daima, anakuwa anawatumia walio hai katika vizazi vyote, ili kusema na watu wake, ili kushuhudia kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu ajapokufa anaishi, ajapokufa yuko hai, ajapokufa bado ataendelea kuzifanya kazi za Mungu, bado Mungu ataendelea kumtumia, maana anamilikiwa na Yesu, ni wa Yesu. Ukishakuwa ndani ya Yesu, wewe ni wa Yesu. Ndio maana anasema kaeni ndani yangu. Ukikaa ndani ya Yesu, unapochukua jitihada za kukaa ndani ya Yesu, ndani ya Yesu ndio mahali pengine panaitwa kwenye ulimwengu wa roho.
Au kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Unapoongoza sala toba anasema uniingize kwenye ufalme wa mwana wa pendo lako. Umo ni ndani ya Yesu. Ni ndani ya Yesu. Umo ndio kuna uzima. Umo ndio kuna nuru. Hakuna giza. Humo ndio kuna. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Yesu, pale ndani ya Yesu pale kuna maeneo tofauti tofauti. Anasema ndani yangu mimi kuna makao mengi, makao ya Baba. Ndani ya makao ya Baba, nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Nyumbani mwa Baba yangu. Alipokuwa anasema nyumbani mwa Baba yangu, maana yake ndani ya Yesu ndio nyumbani mwa Baba. Mungu anaishi ndani ya Yesu na sisi tunaishi ndani ya Yesu na Yesu ndani yetu. Anaposema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, ina maana ndani yake kuna makao mengi. Wanaweza wakatosha, kuna makazi ya kila mmoja, panaweza pakamfaa kila mmoja. Watu wasio na idadi wanaweza wakawa ndani ya Yesu, kuna makao ya kutosha. Kwa hiyo ndani ya yale makao ya kutosha unatakiwa usitoke nje ya Yesu. Ndani ya yale makao ya kutosha unaweza ukaendelea kujifunza neno la Mungu, ukamfahamu sana neno la Mungu, mwana wa Mungu. Ukisha kumfahamu sana na kumjua sana mwana wa Mungu, kuna ujinga fulani unaanza kukutoka. Kuna ujinga fulani unakuwa kiroho. Unakuwa kiroho. Ukisha kuwa kiroho unatoka utukufu mmoja unaenda utukufu mwingine. Kwa hiyo hapo unahama chumba kimoja ndani humo humo ndani ya mwili wa Yesu humo humo unaweza kutoka chumba kimoja kwenda chumba kingine chenye utukufu zaidi. Ukiendelea kujifunza sana neno la Mungu na kumfahamu sana mwana wa Mungu na ujinga mwingine kwa kuondoka, unakuwa sasa. Kuna ukuaji kutoka, Biblia inazungumzia watoto, vijana na kina baba. Watoto, vijana na kina baba. Watoto, vijana na kina baba, hizo ni ngazi za ukuaji. Ndio ndani ya Yesu. Watoto wako ndani ya Yesu, vijana wako ndani ya Yesu na kina baba wako ndani ya Yesu. Kina baba ni wale ambao wamejifunza sana neno la Mungu, wakamfahamu, wakafikia katika kumfahamu mwana wa Mungu. Wana aina fulani za ukuaji. Kina baba hawatarajii kuanguka dhambini kirahisi rahisi, au vijana hawatarajii, kwa sababu wao wanakuwa wamejifunza neno la Mungu. Wana ulinzi wa neno, wanalifahamu neno na lile neno linawalinda, hawawezi kuanguka dhambini. Hao ni kina baba. Ndio maana unakuta kina baba kishafikia level za kina baba, ndio hao utakuta wachungaji, maaskofu, mitume, watumishi wa Mungu na kadhalika. Hao ni kina baba. Kuna level nyingine ya ukuaji inaitwa vijana na watoto. Watoto ni rahisi kudanganya na kuanguka dhambini. Watoto ni rahisi sana. Na utakuta watoto bado wakati mwingine hawajajazwa Roho Mtakatifu. Lakini hawa kuanzia vijana na kina baba, hawa ni watu wazima wamejazwa Roho Mtakatifu. Hawa wote wako ndani ya Yesu, lakini katika level mbalimbali za imani. Mle mle ndani ya Yesu kuna level ya ndogo, kuna level ya katikati, kuna level ya juu. Hizi level zimegawanyika kutokana na kujifunza. Ndio maana unapookoka unafanyika kuwa mwanafunzi. Level ya wanafunzi inategemeana na bidii yako ya kujifunza sana ili kumfahamu mwana wa Mungu. Ukijifunza sana na kuwa na bidii sana, unakuwa haraka. Unatoka kwenye utoto, unaenda kwenye ujana, unaenda kwenye ubaba. Anasema ya kwamba nawaandikia nyinyi kina baba kwa sababu nyinyi mnalo neno la Mungu. Nyinyi si rahisi kuanguka dhambini. Nyinyi si rahisi kudanganywa. Mungu anawaamini kina baba kuliko anavyowaamini watoto. Ndio maana hasa kina baba unakuta ndio wale ambao wameandikiwa ya kwamba ukiisha kukionja neema ya Mungu na kipawa cha Roho Mtakatifu, au kina baba hao wameshaonja kipawa cha Roho Mtakatifu na kuiona na kuionja neema ya Mungu, wametakaswa na ile damu ya agano. Hawa kina baba wakimwacha Mungu na kurudi nyuma, hawa ni vigumu sana kufanywa upya. Ni vigumu sana hawa kufanywa upya, kwa sababu wamemkanyaga mwana wa Mungu na kuiona ile damu waliotakaswa kwayo kuwa ni kitu cha kipumbavu, kuwa ni kitu cha kipuuzi. Ukuaji, kuanguka dhambini kwa baba au kijana na mtoto ni vitu viwili tofauti. Mtoto yeye analelewa tu, hata akianguka dhambini ni rahisi kurudia hali yake ya kawaida. Lakini wewe uliolifahamu neno la Mungu, wewe ni shahidi. Hutakiwi kuanguka dhambini kirahisi rahisi. Wewe ni shahidi. Mungu atakutumia wewe hata baada ya kufa. Ataendelea kukutumia hata baada ya kuondoka duniani, utaendelea kutumika kwa vizazi vinavyoendelea duniani kama ambavyo Mungu anawatumia watumishi wake. Shalom shalom, Mungu awabariki. Amina.